Abu Talha radhiallahu anhu alikaa mbeleni kwa Mtume, anakinga kile kifua, amekaa mbele ya kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, nahari duna nahrika ya Rasulallah, shingo yangu mimi iwe ni ngao ya kuikinga shingo yako isidhuriwe. Amekaa anamhami Mtume, mishale inaingia katika mwili yake, mkononi, wapi. Abu Dujana yeye alikaa mgongoni anamhami Mtume. Wote wamejitolea kufa wao, lakini Mtume asifikiwe na mshale na asifikiwe na madhara, yote ni kuonyesha mapenzi yao kwake. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Malik ibn Sinan, yeye akawa anamfuta damu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika paji lake la uso. Haya ndio yalikuwa mapenzi ya Mtume, mapenzi ya masahaba kwa Mtume. Hawa watu walimpenda Mtume kikweli, na kwa hivyo walifanikiwa kwa yale mapenzi yao ya dhati, walifanikiwa bila ya wasiwasi kumfuata kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivi vya Uhud kuna mwanamke mmoja, yeye wa Kiansari, huyu mwanamke aliletewa habari kwamba katika vita hivi baba yako amekufa, mama yako baba yako amekufa, kaka yako pia amekufa, ndugu yako amekufa, mume wako amekufa. Alipoteza watu wote muhimu kwake. Mwanamke huyu wa Kiansari alipokuwa anapewa habari hizi, watu wanarudi vitani, yeye alikuwa anauliza, ma faala Rasulullah, Mtume kafanya nini? Hali yake ikoje? Mimi sitaki kujua habari za baba, sitaki kujua habari za mume sasa wala kaka, nataka kujua mtume yukoje, hali yake. Mtume je, yuko hai au amekufa? Anaambiwa mtume yuko vyema, khairan ya umma fulan bihamdillahi kama tuhibbin, khairi tu, mtume yuko salama, usijali. Anasema arunihi hata andhura ilayhi, nionyesheni nimuone hivi, siamini mimi. Ukumbuke huyu mwanamke kapewa habari kwamba mumewe ameshafariki vitani, ndugu yake, baba yake, lakini anasema kwanza nataka nijue habari za mtume. Basi watu wakampeleka, akamuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumuona alimwambia, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, kullu musibatin ba'daka jalal, musiba wowote baada yako Rasulullah ni msiba mdogo. Yani msiba wowote utakaotokezea, ukiachia msiba wa kukupoteza wewe, huo ni msiba mdogo sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi moyo wangu umeshatulia kukuona wewe uko salama, uko na afya njema, uko vizuri. Si kwamba hakuumia kwa kupoteza watu wake, ameumia, lakini anaona kuna mtu muhimu zaidi, huyo kwanza ndo nijue habari zake, halafu tena hawa wengine baadaye. Kwa hiyo mapenzi ya mwanamke huyu yanaonyesha wazi kwamba anampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote, kuliko hata mume wake, kuliko hata baba yake, kuliko hata watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo mapenzi yetu yasiwe ni mapenzi ya mdomoni tu kusema kwamba tunampenda Mtume, lakini ikawa hatuonekani kumfuata, hatumfuati. Kumpenda kikweli Mtume idhihirike katika midomo yetu, lakini pia katika vitendo vyetu. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah kikweli kweli, basi nifuateni mimi Muhammad, Allah atakupendeni na nyinyi. Kwa hiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume hudhihirishwa na vile vitendo vya mtu. Ikiwa wewe unaenda kinyume na yale aliyoyafundisha Mtume, si kweli kwamba wewe unampenda Mtume, si kweli.
Huwezi kuwa unampenda mtume na ni mfuasi wake halafu ukawa unaenda kinyume na yale aliyofundisha. Mcheza kamari wewe.